Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara. Msomaji wako leo ni Revocatus Thomas, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Waziri wa Afya, Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema kuwa zoezi la kuwachukulia hatua waliovujisha mitihani katika vyuo mbalimbali vya afya litakamilika tu pale ambapo shughuli na tume aliyoiweka kufuatilia zoezi hilo litakapokamilika. Taarifa yake Happiness Mremi kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Akiwa katika ufunguzi wa kituo cha elimu cha kuendeleza wataalamu wa afya kwa njia ya masafa, Masafa Center for Distance Education NCD mkoani hapa, Dr. Gwajima ameeleza kuwa tayari tume aliyounda imeleta taarifa ya awali, lakini mpaka ifikapo Novemba 1 atapata taarifa kamili na atawajuza wananchi hatua zitakazochukuliwa dhidi ya wote waliojihusisha na tukio hilo.
Kwa taarifa nilizonazo sasa hivi, kufika Jumatatu ijayo tutakuwa tumeshaipata hiyo taarifa, na tutaongea na vyombo vya habari kuwaeleza kilichotokea na hatua tulizozichukua, kwa sababu jambo hilo ni baya. Taaluma hii ni ya kuponya watu, ni taaluma ya kutibu watu, alafu mtu anakwenda kufanya mambo ya hovyo kama hayo, haivumiliki na haikubaliki. Tutachukua hatua kali bila kujali zinamgharimu nani yeyote ambaye amehusishwa kwenye hiyo shughuli.
Aidha, Dr. Gwajima ameeleza umuhimu wa kituo hicho chenye uwezo wa kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao, ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama kwa Wizara ya Afya hasa katika kipindi cha magonjwa ya milipuko, na kitawawezesha wataalamu wa afya kuweza kujiendeleza kielimu, huku wakiwataka waganga wafawidhi katika hospitali mbalimbali hapa nchini kuhamasisha watumishi wa afya kujiunga na chuo hicho ili waweze kujiendeleza.
Gharama zitapungua sana, hasa kipindi hiki ambapo sekta ya afya sio Tanzania tu, hata ulimwenguni kote inapita kwenye magonjwa mbalimbali ya milipuko yatakuwa yanahitaji fedha nyingi, hasa kwenye eneo la semina. Sasa semina hizo zitawafikia watu huko waliko, watajifunza, watauliza maswali, watasikia lecture, watapata maelekezo. Kwa hiyo kwenye eneo hili la mafunzo, nataka wizara ile ya kwetu ya afya ifanyike utaratibu kitumike kirahisishe maisha ya sekta ya afya kwa ujumla wake. Waganga wafawidhi wa vituo vya kutolea huduma za afya kuyatambua mafunzo haya na kuhamasisha wataalamu wao kutumia mfumo wa mafunzo kwa njia ya kimtandao ili kuweza kujiendeleza na kukuza ujuzi wao.
Mkurugenzi wa mafunzo Wizara ya Afya ameeleza gharama zilizotumika kujenga kituo hicho, huku mkuu wa chuo akieleza changamoto zinazokabili chuo hicho.
Hiki mpaka hapa kilipo, kuanzia ujenzi wake, samani zilizopo pamoja na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, mpaka sasa vimegharimu dola za Kimarekani zaidi ya 3,000, sorry, milioni 3.
Mfumo huu umeunganishwa na mabaraza ya kitaaluma ya madaktari na wafamasia ili wataalamu wanaosimamiwa na mabaraza hayo waweze kunufaika na mafunzo yatakayokuwa yanapatikana kupitia kwenye mfumo. Aidha, kinakabiliwa na changamoto kadhaa: uhaba wa vifaa vya tehama na upungufu wa miundombinu zikiwepo maabara na maabara za kujifunzia kwa vitendo, skill labs, pamoja na hostel kwa ajili ya kuweza kuhost wanafunzi na wageni ambao wanafika kwa ajili ya face to face. Pia tuna uhaba wa maji.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Huku kesi ya uhujumu uchumi yenye tuhuma za rushwa ndani yake inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya uhujumu uchumi na rushwa. Taarifa yake Damian Mnyikwa inafafanua zaidi.
Kesi hiyo imeendelea baada ya kupangiwa jaji mpya Jaji Joachim Tiganga kufuatia Jaji Mustafa Siyani aliyekuwa akisikiliza awali kujiondoa baada ya kuteuliwa kuwa jaji kiongozi. Awali mahakama hiyo kupitia kwa Jaji Siyani ilitupilia mbali kesi ndogo ambako upande wa utetezi uliomba kuto kupokea ushahidi uliopelekwa mahakamani hapo kwa kuwa ulichukuliwa nje ya muda uliowekwa kisheria. Kwenye kesi hiyo, shahidi namba 1 wa upande wa mashtaka, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhan Kingai, ameendelea kutoa ushahidi wake.
Kingai ameiambia mahakama kuwa walichelewa kumkamata Mbowe kwa kuwa walitaka kujiridhisha kuhusu uhusika wake kwenye tuhuma za kupanga njama za kufanya ugaidi. Amesema ili kujiridhisha walikuwa wanafanya upelelezi ambao ulihusisha pia masuala ya mawasiliano na pia walipojiridhisha ndipo wakamkamata Mbowe akiwa mkoani Mwanza. Amesema kulingana na taarifa kutoka kwa Luteni Urio na vitendo vilivyokuwa vimepangwa na watuhumiwa vya kudhuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu eneo la masoko, kulipua vituo vya mafuta, kukata miti na kuiweka barabarani, hasa njia ya Iringa, vinaashiria kwamba vilikuwa ni vitendo vya ugaidi. Mbowe anashtakiwa pamoja na Halfani Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa maarufu kama Adamo na Mohamed Abdullahi Lingwenya. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka sita likiwamo la kukutwa na sare na vifaa vya jeshi la wananchi JWTZ. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Agosti mosi na Agosti 5 mwaka 2020. Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Damian Mnyikwa.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC limeungana na baadhi ya vyombo vitatu vya habari kusaini mkataba wa ushirikiano katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru yenye malengo 7 wa kuileta Tanzania pamoja. Taarifa yake Miriam Olodi inafafanua zaidi.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa nembo itakayotumika katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru na kusaini mkataba wa ushirikiano baina ya Mwananchi Communications Limited, Wasafi TV, TBC na Clouds Media, mwakilishi wa mkurugenzi wa shirika la utangazaji TBC, Gabriel Ndermaki, amesema vyombo hivyo vimekaa pamoja na kuona ni muda sahihi wa kuwaunganisha Watanzania, kuhamasisha uzalendo na kuangalia changamoto na fursa zilizopo.
Ushirikiano huu utawezesha kuwafikia wananchi wengi zaidi ndani na nje ya mipaka yetu. Leo tumewaita ili mshuhudie hafla hii ya kusaini mkataba wa makubaliano kati ya vyombo hivi vinne kuhusu ushirikiano katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru na kuzindua nembo itakayotumika kwa muda wote wakati wa utekelezaji wa maadhimisho ambayo ni 60 pamoja Tanzania tena na tena.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group, Joseph Kusaga, amesema kupitia vyombo vya habari vizazi vya sasa vinahitaji kujua historia, hivyo ni wajibu wao kuwajulisha mambo mazuri ambayo taifa limefanya.
Na ushirikiano huu ni lazima uendelee kwa mambo mengine mengi tu. Kuna matukio kibao yanayoendelea, ugonjwa, maradhi, lakini sisi kama vyombo vya habari ambavyo tunaweza tukaungana na tukatekeleza kutimiza jambo la kuweza kuelimisha Watanzania, hilo linakuwa ni jukumu letu kubwa sana. Mimi leo naweza nikasema ni siku ambayo kiukweli ni kama sherehe kwangu, kwa sababu ni kitu kikubwa na ni historia katika taifa letu sisi kuhakikisha vyombo kama hivi vinaungana na vinakuwa kitu kimoja. Na niwashukuru sana timu nzima Seba na timu nzima ya TBC, timu nzima ya Mwananchi, timu nzima ya Wasafi, hawajalala.
Mkurugenzi wa Mwananchi Communications Limited Bakari Machumu amesema vyombo hivi vimeungana ili kuwa na nguvu ya pamoja katika kuwafikia watu wengi zaidi.
Sisi kama Mwananchi Communications, vyombo vyetu vyote ukiviweka kwa pamoja, kwa mwezi vinafikia watu zaidi ya milioni 20. Sasa sijasikia hawa wataalamu wa TV na radio ambazo ndio zinakwenda mbali zaidi wanawafikia watu wangapi? Kwa ukituweka pamoja unaweza ukawa unazungumzia tutafikia zaidi ya watu milioni 100 kwa mara moja. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao kwa kweli unaifanya ile impact sasa iwe kubwa.
Miriam Olodi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Shukrani sana Miriam Orodi kwa taarifa ifuatayo. Taarifa nyingine inasema wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na masomo na fani mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameendelea kuripoti katika viungo vya chuo hicho ili kuanza wiki ya uelekezi kabla ya masomo kuanza itakayoanza tarehe 1 mwezi wa 11. Taarifa yake Daudi Nyangeta inafafanua zaidi.
Katibu wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO, Lenifridi Dominiki amesema katika wiki elekezi ya mapokezi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wamejipanga vyema kuwapokea wanafunzi na kuwapa maelekezo kuhusu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa kuanzia wiki hii elekezi kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejipanga kama tulivyoanza na mapokezi kuanzia tarehe 23 Oktoba Mwaka huu 2021 tumepokea wanafunzi vyema, tumewapokea vizuri ukianzia kwenye kuwapa maelekezo mbalimbali kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuhusiana na mazingira, kuhusiana na mambo yote yanayohusishana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwepo ulinzi na usalama wa mali zao, ikiwemo programs zinazopatikana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na viongozi wao wa college, kwani tuna college mbalimbali. And pia kuhusiana na programs ambazo tumewaandalia kwa upande wa koleji yetu ya Shule Kuu ya Biashara, tumewaandalia program tofauti tofauti ambazo zitawajenga wao mwaka wa kwanza. Pia tumejipanga kuwa na mentorship programs, kuwaandalia mwaka wa kwanza ma mentors ambao watakuwa wanawamenta, ambao watakuwa wako karibu au sambamba nao katika kufanikisha taaluma yao inasimama na wanafanya vizuri darasani.
Aidha, mwenyekiti wa ndaki ya utawala wa sayansi ambaye ni jaji mkuu wa mahakama ya Daruso, Hamza Saidi, amesema wamejipanga vizuri kuhakikisha wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza wanapata maelekezo muhimu kuhusiana na usajili na kuwasaidia katika kipindi cha mwanzoni kutambua mazingira ya chuo na huduma muhimu.
Kwa wiki hii elekezi kwa kuwapokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza, kama serikali ya wanafunzi tumejipanga vizuri kuweza kuhakikisha wanapata maelekezo yote muhimu kuhusiana na masuala ya usajili, lakini pia kumeweza kuwa na programu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia kwa kipindi hiki cha mwanzoni kuweza kutambua mazingira ya chuo yalivyo, kuweza kutambua huduma muhimu kama huduma za hospitalini, huduma za polisi ambazo zote zinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia chuo chetu kimeweza kubahatika kuwa na maktaba kubwa sana kwa hapa kwa vyuo vyote hususan vya Afrika Mashariki. Pia kuna maelekezo elekezi ambayo yanasaidia kwa wanafunzi hao kuweza kutambua taratibu na programu mbalimbali zinazopatikana katika maktaba hiyo. Kwa hakika chuo kikuu ni chuo ambacho kinatoa huduma bora sana hususan katika masuala ya kiacademic, hususan katika masuala yote yanayohusiana na masuala ya social kwa wanafunzi. Tunawakaribisha sana wanafunzi wa mwaka wa kwanza wajisikie huru, wajisikie wako nyumbani kwa lolote lile ambalo linawatatiza. Kuna viongozi wametapakaa hususan chuo kizima kwa ajili ya kuwapa maelekezo.
Kwa upande wao, Isa Omari Huseni na Joani Julius, wanafunzi wa mwaka wa kwanza walioripoti chuoni hapo, wameeleza mapokezi yalikuwa mazuri na mazingira yanavutia katika kusoma na kupata huduma zote.
Jina naitwa Isa Omari Hussein. Nimechaguliwa kozi ya Bachelor of Arts with Education. Kwa mapokezi ya wiki ya kwanza, mapokezi ni mazuri sana kwa sababu ndo siku ya kwanza leo nimeingia hapa, lakini namshukuru Mungu nimepokelewa vizuri, japo kuna process bado zinaendelea, sijakamilisha, lakini mapokezi mpaka sasa hivi bado ni mazuri. Kwa mazingira ninavyoyaona na matarajio yangu, kufanya vizuri zaidi katika masomo yangu.
Nyangeta Daudi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyeshughulikia utafiti Profesa Benedetta Kilian amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado kina maendeleo mazuri ya uhusiano kati ya ubalozi wa Ufaransa katika masuala mbalimbali ya utafiti. Benedetta ameyasema hayo leo katika maadhimisho ya miaka 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Taarifa yake Sakina Chambuliho inafafanua zaidi.
Wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiendelea kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, Marekani nayo inaadhimisha miaka 60 ya uhusiano na Tanzania. Akimwakilisha makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naibu makamu mkuu utafiti chuo hicho Profesa Benedetta Kilian amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuwa na uhusiano mzuri na ubalozi wa Marekani kwa upande wa taaluma, hususan katika masuala ya utafiti.
Kwa sisi kitu kikubwa ambacho tunajivunia hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mahusiano ya kiutafiti. Tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana katika hichi kipindi chote cha miaka 60, utafiti katika masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya afya, masuala ya mazingira, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika masuala ya sayansi ya siasa. Kama ambavyo utafahamu, katika miaka mbalimbali tumekuwa tunafanya utafiti kwa mfano kwenye idara ya sayansi ya siasa, na tumekuwa tunapata fedha kutoka kwa mfano USAID kutuwezesha kwa mfano kuangalia shughuli za uchaguzi na nini. Kwa hivyo naweza kusema kwamba katika kipindi chote cha miaka 60 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepata msaada mkubwa sana katika masuala ya kiutafiti.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa taasisi ya Open Youth Opportunities Rahma Mwita ametoa hamasa kwa vijana kubadilisha mitazamo ili kutatua changamoto zilizopo kwenye jamii zao, pia kuchangamkia fursa za elimu, teknolojia na kilimo zinazotolewa na ubalozi wa Marekani hapa nchini.
Kikubwa ni kwamba usidhani kwamba unatakiwa kupewa.
Unatakiwa uwe na mindset ama mtazamo wa kwamba wewe una kipi ambacho unataka kuisaidia nchi yako, kwa sababu hicho ndio ambacho wanakuwa wanataka. Program nyingi zinataka wewe uonyeshe ni kwa namna gani unataka mabadiliko kwenye nchi yako, ni kwa namna gani unataka kuwa sehemu ya utatuzi na sio sehemu ya kulalamika. Kwa badala ya kukaa na kufikiria kwamba nataka ni apply hii program nipewe, ni apply hii niende Marekani nikapige picha, hapana. Kaa naandika vile vitu ambavyo wewe una mtazamo wako na nchi yako, ndoto zako, kitu gani unataka kufanikisha, kitu gani unataka utatue, kwa sababu matatizo tunayo mengi sana kwa Tanzania, lakini kwa Afrika vile vile kiujumla.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube na Twitter. Andika Mlimani TV utapata habari mbalimbali zinazojili na zinazoendelea. Na taarifa yake Sakina Chambulilo inatupeleka katika habari za kimataifa ambapo joto la uchaguzi mkuu nchini Kenya limezidi kupanda juu huku kambi ya naibu rais William Ruto ikizidi kupata nguvu baada ya gavana wa jimbo la Kirinyaga Anne Waiguru ambaye awali alikuwa muungano wa Jubilee kutangaza kumuunga mkono William Ruto. Tupate taarifa zifuatazo.
Waiguru ambaye alikuwa kwenye serikali ya Rais Uhuru Kenyatta akiwa waziri kwenye Wizara ya Ugatuzi ametangaza uamuzi huo kwenye mkutano wa hadhara wa Naibu Rais Ruto na kueleza kuwa ametafakari kwa muda mrefu na kuwashirikisha watu wengi kabla ya kufanya uamuzi huu. Jenerali Mkuu wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan ametangaza hali ya hatari na kuivunja serikali, hatua iliyolaaniwa haraka na jamii ya kimataifa ikiongozwa na Marekani, ambayo imesisitiza msaada na kuomba kuwa serikali ya kiraia irejeshwe.
Tumeamua, tumevuka. Nimesikia chama ni UDA na form ni Hustler.
Umoja wa Mataifa umetangaza kuachiwa huru mara moja kwa Waziri Mkuu Abdalla Hamdok, huku Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa likitarajiwa kufanya kikao cha dharura leo kujadili mzozo huo wa Sudani. Tangazo la Jenerali Ali Burhani lilikuja baada ya wanajeshi kuwakamata viongozi wa kiraia waliokuwa wanaongoza kipindi cha mpito kuelekea utawala kamili wa kiraia kufuatia mapinduzi ya Aprili 2019 ya Rais Omar al-Bashir. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika na Jamhuri ya Nchi ya Kiarabu pia wamelaani mapinduzi hayo. Mtu mmoja amekufa na wengine kujeruhiwa katika mlipuko kwenye basi karibu na mji mkuu wa Uganda, Kampala, huku Rais Yoweri Museveni akidokeza kuwa ulisababishwa na bomu. Mlipuko mwingine mjini humo Jumamosi ulimuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine watatu, ambapo polisi ilisema ni kitendo cha ugaidi wa ndani na ambapo kundi linalojiita Dola ya Kiislamu ilidaiwa. Msemaji wa polisi ya Uganda Fred Enanga amesema wataalamu wa mabomu walipelekwa katika eneo la Lungala baada ya mlipuko wa jana kwenye basi mwendo wa saa 12 jioni. Nikiripotia Mlimani TV, ni mimi Wilkista Fanuel, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hizo kimataifa, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea tuendelea na habari za michezo na burudani. Salia nasi. Tunarejea tena mtazamaji wa Mlimani TV mara baada ya kupata mapumziko mafupi. Tuendelee na habari za michezo na burudani ambapo klabu ya Simba imetangaza kuachana na kocha wake Didier Gomes Da Rosa, hatua inayotajwa kuchangiwa na kipigo kilichosababisha klabu hiyo ing'olewe kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tupate taarifa ifuatayo.
I need to take my responsibility like a head coach. It's very important I need to take my responsibility like a head coach. It's very important to act like this. I am the first responsible of this failure because I am the head coach. Before to continue, I would like to thank Mr. Mo firstly, because he's a man of his word.
And he support me every time during my mission with Simba. Also, I want to thank all my players. I've done one hour ago. I encourage them to go far in the next competition, CAF Cup, and to win the league. And also the fans. It's very important for me to talk about the fans because I receive a lot of positive message since Sunday. And really, I appreciate their support. Never I can forget them. And finally, I would like to pay tribute. It's very important for me to pay tribute to my two assistant coach, my fitness coach, Adel Zran, who has done a big, big work since 3 years with Simba.
Afisa mhamasishaji wa timu ya Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara amewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kuangalia mchezo wao dhidi ya Azam FC utakaochezwa Jumamosi hii majira ya saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amezungumza hayo katika mkutano wa waandishi wa habari. Ametangaza kuwa gharama ya viingilio ambavyo itakuwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, VIP B na VIP C shilingi 10,000, huku VIP A ikiwa shilingi 15,000. Tupate taarifa ifuatayo.
Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani. Hii mechi ni mechi maalum na ndio maana tumewaita hapa leo. Tunao mpango, nadhani nilisema kwenye kabla, nadhani wakati press gani pale Kaunda, kwamba mechi za Yanga ziwe ni mtoko, iwe outing. Yaani mtu akienda uwanjani kwenye mechi ya Young Africans anakwenda outing, kama vile mnavyokwenda Coco Beach kula miogo, au mnavyokwenda Elements kucheza disco, au mnapokwenda Twanga Pepeta au sijui wapi kucheza, basi ni mtoko kamili, ni outing. Kwa hiyo tunao mpango na tunaanza na mechi na Azam, zile mechi ambazo sisi ni wenyeji. Tutaweka pale burudani za aina tofauti tofauti nyingi, zikiwemo mziki wetu ambao sasa hivi uko juu wa Bongo Flava. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tuna update wasanii ambao watatumbuiza. Ni kama vile unavyoona siku wiki ya Mwananchi. Yaani mechi, unajua mpirani kule wenzetu Europe au nchi zilizoendelea haishii kwenye mpira tu dakika 90. Kunakuwa na entertainments nyingi zinazokufanya mtu uone raha kwenda uwanjani. Hivi ndivyo Yanga ambavyo nataka kutambulisha mambo yake msimu huu. Huwezi kwenda uwanjani pale watu wamenuna, wanasubiri dakika 90, na bahati mbaya mshanuna, mnaingia mnapigwa tatu labda, mfano. Mnaumia zaidi, lakini angalau kwa burudani basi utaumia hili, lakini hili litakufariji. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, na sisi tutaanza Jumamosi, na kama nilivyowaambia tuta update wasanii ambao watatupa burudani. Viingilio vya mechi hiyo 5,000 mzunguko, VIP B 10,000, 15,000 VIP A. Na tiketi zitaanza kuuzwa mapema. Safari hii tutaweka roadshow, tutakwenda kufanya promotion kwenye ni mechi kubwa hii.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Haji Sunday Manara inatufikisha tamati ya Dunia Duara. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, YouTube na Twitter. Andika Mlimani TV, utajipatia taarifa mbalimbali zikiwemo za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Revocatus Thomas, tukutane tena siku nyingine.